Naitwa Mwanaidi Asumani Msagasa, natokea kijiji cha Magugu. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba kijiji chetu kiwe mji mdogo, kwa sababu tumechoshwa na michango. Michango imetuchosha, yani sasa hivi maisha magumu, tunapambana ili kusomesha watoto, lakini michango imekuwa mingi.
Asante sana Mwanaisha.
Naitwa Godlove Godwin Angumwile Mwabulili. Mimi ni mkazi wa hapa Magugu. Nimefurahi kwa kitendo hichi, tumefikia kiwango kingine, na ningependa zaidi paitwe mji mdogo. Nilikuwa naomba hivi kwa ombi langu, hii mitaro basi kama shughuli imeisha isha, tulikuwa tunaomba labda izibwe, kutokana kuna watoto wanapenda na baskeli nyumbani mashuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada huo, kama inawezekana mfunike, ingekuwa vizuri zaidi.
Asante sana.
Taa za barabarani tunazihitaji, manake mbeleni ni tunapoendea maji nani, Magugu ni mji mdogo, kwa tunataka tufanye iwe kama Babati sasa.
Kwenye haya mahindi yaliyoletwa na serikali kuliko yale ambayo unanunua kwa mkulima au mfanyabiashara moja kwa moja. Lakini Wizara ya Kilimo ipo na dhamira Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi mnapata chakula kwa bei nafuu zaidi. Ndio maana serikali imeleta nini? Mahindi huku ambako kuna upungufu mkubwa. Kuna mimi nikitoka hapa nikishaingia tu kwenye gari nitampigia naibu waziri au waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe au Mheshimiwa Anthony Mavunde ili niwape hoja ya wananchi hawa ambao Mheshimiwa mbunge ameshaisema na yeye watatoa ufafanuzi. Lakini jambo la kujua ni kwamba ile bei ya shilingi 800 kwa kilo ukilinganisha na bei halisi bado kuna nafuu kidogo. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi, lakini kukuwa kuna jambo zaidi tutaongea na waziri wa kilimo watatusaidia. Jafari Matwali umeongea vizuri masuala ya bodaboda, umepongeza barabara na ni kweli ni nzuri, lakini bodaboda ni wenzetu, si ndio Mheshimiwa Mwenyekiti? Na ni vijana wenzetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa elimu na kuhamasisha, lakini pia askari wapo polisi kuendelea kuwasimamia ili wazingatie taratibu na kanuni za usalama barabarani. Vinginevyo watasababisha ajali nyingi katika maeneo yetu. Ombi la kijiji kuwa mji mdogo, hili kwa sasa serikali haiongezi miji wala halmashauri wala wilaya, kwa sababu wilaya zilizopo bado majengo mengi hayajajengwa. Nyinyi mnajua majengo ya wakuu wa wilaya bado, ya wakurugenzi, tunaongea majengo ya madaktari, tunajenga hospitali. Kwa hiyo serikali imeweka nguvu kukamilisha kwanza majengo kwenye mamlaka zilizopo. Baadaye huko mbele, baada ya kukamilisha mamlaka zilizopo, tutaona kama serikali itaona sababu ya kuendelea na miji midogo na mingine. Mheshimiwa mbunge analisemea sana. Kwa hiyo mara yake atawaletea taarifa kuambia tumefikia hatua gani na tunakwenda kwa hatua gani. Baada ya kusema haya.